That is how you broke the vicious cycle. Hebu tujadilini mambo mengine mengine huko yanayohusu uganga wa kienyeji na vitu vingine. Kwenye uchumi, this is my profession. Mnajadilije hivi vitu ambavyo viko clear?
Taarifa. Kuna mambo unapaswa mwambie mtu mdogo sana. Mwigulu kakaangu, rafiki yangu, umetutukana wabunge sana. Tuambieni ukweli. Tunataka tumsaidie mama. Kila anaosimama anaona kazi inayofanywa na Mheshimiwa Rais. Lakini nyie wasaidizi wake, fanyeni tathmini ya kina. Mimi nawaambia kuna mambo unapaswa mwambie mtu mdogo sana. Mwigulu kakaangu, rafiki yangu, umetutukana wabunge sana. Mimi nakwambia umetutukana wabunge sana, na ninapaswa ukae utafakari utakakokaa. Hapa hakuna anayeweza kujadili waganga wa kienyeji hapa. Hapa hamna. Hamna. Haya tunayojadili maisha ya Tanzania, na tumeletwa bungeni tuwasaidie Watanzania. Hata wanairamba kule wanataka wasaidie Watanzania wa taifa hili.
Nipe kipengele kinacho.
Mkandarasi unamcheleweshea malipo mpaka siku 205, alafu tunakwenda kulipa the difference riba ya zaidi ya bilioni 11, alafu bado watu tunakuja hapa mnasema kama tuwezi tujadili masuala ya uganga wa kienyeji tukae kimya. Na mimi niwaombe waheshimiwa wabunge, kama tusipojisimamia sisi wenyewe, kuna siku hapa mtakuja mtukanwe na bado mtapiga makofi. Kwa mimi niwaombe, tunapokwenda kuishauri serikali, sio kwa nia mbaya, ni kuisaidia serikali iweze kufanya kazi. Sasa waganga wa kienyeji tupo, sasa tunawapa mkeka.
Sababu kanuni yetu ya 71 inataka tutumie hiyo lugha ya staha, lakini pia kwa ajili ya kulinda haki ya waheshimiwa wabunge ambayo imetolewa chini ya ibara ya 100 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 kwamba wanao uhuru wa mawazo na majadiliano ili waweze kuihoji serikali na kuisimamia. Hivyo uamuzi sasa wa kiti, kwa sababu haukuwa umeomba mwongozo, ulikuwa umeomba utaratibu kujua kama kanuni imekiukwa au hapana. Lakini kwa sababu pia maneno haya yameendelea kujadiliwa hapa bungeni na hili sasa lifike mwisho, hayo maneno ambayo alikuwa ameyasema Mheshimiwa Mwigulu kwamba hebu tujadili mambo mengine huko yanayohusu uganga wa kienyeji na vitu vingine kwenye uchumi, this is my profession, yafutwe kwenye taarifa rasmi za Bunge. Na huo ndio uamuzi wa kiti kuhusu utaratibu uliokuwa umeombwa na Mheshimiwa Mwigulu.